Leo nataka nikufahamishe siri kubwa iliyopo nyuma ya namba 13. Kwanza inakupasa ufahamu, hoteli kubwa za kimataifa ukiangalia vyumba vyote kwa namba, ukifika namba 12 wanairuka, namba 13 wanaandika chumba kifuatacho namba 14. Namba 2 ni kwenye ndege, hakuna siti namba 13. Ukifika 12 wanaruka kwenda 14. Ni ndege kubwa sana zaidi ya Bombardier. Namaanisha kwa wale mnaosafiri mara kwa mara, chunguza kwenye ndege kubwa kama Emirates, Fly Dubai, Etihad, KLM, Qatar Airways, British Airways na nyinginezo. Hawana namba 13, bali wana 12 na 14 tu. Hata ndege yetu ya ATC haina siti namba 13. Jaribu kuchunguza. Namba 3, nitakufahamisha kitu ambacho itabidi ukichunguze pia. Ijumaa ambayo tarehe yake ni 13 huwa ni siku ambayo watu wengi hawapangi mipango yao kabisa kufanya biashara au safari, husitisha mpaka siku inayofuata. Namba 4, waliozaliwa tarehe 13 mara nyingi huwa inakuwa ngumu kutoka kimaisha mpaka watumie nguvu kubwa sana kuweza kufikia malengo yao. Na saa nyingine hukusanya mtaji lakini huibiwa, huchukiwa, husingiziwa kila mara na huonekana hawana maana ndani ya jamii. Inahitajika nguvu ya ziada kuyakwepa. Hebu fikiria, kwa nini miezi iishie 12? Kuna sababu yoyote inayofanya miezi isifike 13? Kwa nini hasa namba 13 husemekana ni namba ya mikosi? Na ilianzaje? Kwanza unapaswa ufahamu, watu wanaoendekeza kuogopa namba 13 wana kitu kinaitwa triskaidekaphobia, yaani waoga wa namba 13. Namba au mkosi wa namba 13 huhusishwa na Ukristo, kwa maana kwamba namba 13 katika Biblia ina maana yake. Kwanza, mlo wa mwisho wa Yesu alikuwa na wanafunzi wake 12, lakini yule wa 13 ambaye hakuwepo ni Yuda aliyemsaliti. Kwa hiyo inaonekana usaliti wa huyo mtu wa 13 ulipelekea Yesu kuteseka mno. Namba 2, katika Wathesalonike inaonyesha kwamba ishara ya shetani imejitokeza mara 13. Namba 3, ilithibitika kwamba kuna tabia au sifa 13 za watu wafuasi wa shetani. Soma Warumi 1 mstari wa 28 mpaka 32. Namba 3, siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, Haman alisaini makubaliano ya kuwa Wayahudi wanapaswa kuuawa siku ya 13 ya mwezi wa 12. Itha 3 mstari wa 7 mpaka 9. Namba 4, kuangushwa na kusurubiwa kwa Yeriko ilitiwa muhuri na namba 13. Namba 5, Mfalme Suleiman alitumia miaka 7 kujenga mnara wa Yerusalem, lakini cha kushangaza alitumia miaka 13 kwa tabu kujenga nyumbani kwake. Wafalme 6 mstari wa 38 na Wafalme 7 mstari wa kwanza. Namba 6, kuna njaa 13 zilitajwa kwenye Biblia. Mwanzo 12 mstari wa 10 mpaka 26, Mwanzo 1 mstari wa 41 mpaka 54, Rutu 1 mstari wa kwanza, Samuel 21 mstari wa kwanza, Wafalme 18 mstari wa kwanza, pitia kote huko. Lakini pia Wafalme 4 mstari wa 38, Wafalme 7 mstari wa 4, Wafalme 25 mstari wa 3, Nehemia 5 mstari wa 3, Yeremia 14 mstari wa kwanza, Luka 15 mstari wa 14 na Matendo ya Mitume 11 mstari wa 28. Namba 7, Ishmael, mtoto wa kwanza wa Abrahamu, alitahiriwa kuondoa uchafu kuwa mwana wa Mungu kamili akiwa na miaka 13. Mwanzo 17 mstari wa 25. Namba 13 ni ya kuangalia kwa makini. Hii ni namba ya siri sana ambayo inatumiwa duniani na taasisi nyeti sana. Angalia kwa makini nambari 13 inavyotumiwa. CNN, C inawakilisha 3, N inawakilisha 14 na N inawasilisha 14. Kwa hiyo ni 3 plus 1 plus 4 plus 1 plus 4, jumla ni 13. CIA, C inawakilisha 3, I inawakilisha 9, A inawakilisha 1. CIA ni wakala wa ujasusi wa kati, si ndivyo eh? So twende CIA 391 jumlisha 3 jumlisha 9 jumlisha 1 unapata 13. Haya, FBI, F inawakilisha 6, B inawakilisha 2, I inawakilisha 9. Twende sawa hapo eh? 6 toa 2 inabaki 4, 4 plus 9 inabaki 13.
WHO ni shirika letu la afya duniani, eh? W inawakilisha 23, H inawakilisha 8, O inawakilisha 15. Tupige mahesabu yetu fresh. 2 mara 3 tunapata 6, eh? 6 toa 8 haiwezekani, inabaki negative 2. So negative 2 plus 15, kwa wale wanaojua hesabu tunajua kwamba inabaki 13. NIKGB ni ushauri wa Kirusi, nao ukipiga mahesabu inabaki 3. NATO, shirika la mikataba ya Atlantic ya Kaskazini, nayo ukikalkulate vizuri unapata 13. Kwa hiyo mpaka hapo nimekutolea mifano michache sana, lakini utakuwa umegundua kitu. Namba 13 ni namba kuu, inaogopwa na ulimwengu huu. Inaogopwa na wachawi, wanga, Freemason, wasioamini uwepo wa Mungu, na ndio maana hawataki kuiona. Hii namba inawakera sana na huharibu mipango yao. Ni namba yenye nguvu sana kwenye ulimwengu wa roho, na ndio maana hawataki kuiona kabisa. Huwezi kuta kwenye vitu vyao kuna hii namba, kuanzia mahoteli, mahospitali mpaka vyombo vya usafiri. Hata hivyo, kuna mkanganyiko wa wanazuoni wanaosema kwamba ni kuibie watu waliozaliwa tarehe hizi hawasumbuliwi sana na nguvu za giza na magonjwa, ni wenye bahati, hujiamini na ni wenye mafanikio sana. Unajua nini kuhusiana na namba 13? Unaweza ukadondosha maoni yako.